Bwana asifiwe sana. Huko nyuma tulikuwa tukisimama hapa tukiomba mchango. Bwana asifiwe. Leo tunakuja kutoa shukurani. Hatuna maneno mengi zaidi ya shukurani. Bwana asifiwe sana. Awali ya yote nimshukuru Bishop wangu. Mama, nashukuru umetuamini kamati, umetupa kazi, imefanyika. Mungu akubariki kwa kutuamini. Awali ya yote nina jambo moja. Ni nani aliyekuweko kule siku hiyo ya tukio? Mlikuwepo wengi. Sasa nataka watu wawili tu waje waseme chochote kuhusu tukio hilo. Wa kwanza
Jamani, hakuna watu wa Iringa hapa? Watu wa Mbeya, mko wapi jamani? Maanake nyie ndio mnakodishwaga kwenye vigelegele, mnakodishwa. Jamani, tumepewa dakika 5. Mimi niseme tu kwamba kwanza kabisa namshukuru Mungu. Yaani Mungu huyu jamani, huyu Mungu huyu ashukuriwe jamani. Anastahili sifa zote kwa aliyotutendea. Lakini nishukuru hii kamati. Kamati hii jamani ni kamati ambayo mimi sijawahi ona. Bwana asifiwe sana. Wamefanya kazi kwanza kama ndugu. Wameshikamana, wameshirikiana. Yaani wakati mwingine mimi nakuwa sipo, naenda mara chache sana, lakini sina stress, kazi ilikuwa inaenda. Mama, mambo yamenyooka, mambo yanakwenda. Yameenda hajaenda. Shetani ameshindwa mfululizo kwa jina la Yesu. Jamani, mwenzangu, shangaa ice cream tumekula. Au nyie mjela? Nyama ya foli tulikula. Mwenzangu ule mhudumu kanitolea haraka haraka, nikamwangalia vibaya, wewe. Mimi bado nakula. Mama nitoe, akatoa. Lakini jamani, mambo yalikuwa mazuri. Ashukuriwe Bwana. Kamati, Mungu awatendee mema. Mungu awabariki maisha yenu yote, abariki maono yenu, abariki familia zenu, abariki kazi zenu, na hata lile mnaloliwaza likabarikiwe. Lakini kanisa, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Nimeona wengi, tumefurahi. Chakula kilikuwa kizuri sana. Jamani, chakula kilikuwa kizuri. Mbona hampigi makofi ya mjala? Yaani vingine tuliacha. Lakini kamati, Mungu atendee mema na awabariki sana. Kanisa la Mungu, Mungu awabariki kwa support zenu, kwa michango yenu. Tunawapenda. Asante.